Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tukiwa tuko katika daur ya barobaro katika jamii ya Kiislamu, tumeelezana mengi sana ya kuhusiana na barobaro. Insha Allah katika halaka hii tutaelekeza nasaha zetu kwa mabarobaro, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, kupeana nasaha. Lakini kabla sijaanza nasaha, nitapendelea nisome abiyati kama mbili tatu hivi ambao zinamzungumzia barobaro. Baada ya hapo tuingie katika nasaha zetu. Mshairi asema, humu zahru fil ardi idh la zuhura wa shuhbun idha shuhbu mustakhfiyat idha ana akbartu sha'na ash-shababi fa inna ash-shababa abu al-mu'jizat husunu al-biladi wa aswaruha idha nama hurrasuha wal humat ghadan lahum wa ghadan fihim faya amsu fakhir bima huwa at. Mshairi atuambia kwamba mabarobaro ndio matunda, mabarobaro ndio matunda mazuri wakati yanapokosekaniwa, maua mazuri, barobaro. Mabarobaro huzingatiwa wao ndio nyota hizi. Wakati nyota zinapojificha, wao ndio wanakuwa ni mwangaza wa jamii, wanaongoza watu. Mshairi akisema kwamba idha ana akbartu sha'na shabab, mimi nikilifanya kubwa jambo la barobaro, fa inna shababa abul mu'jizat, basi barobaro ndio baba wa miujiza, wao ndio husunu albilad, ngome za miji ni mabarobaro, wao ndio kuta za miji. Zamani wale wenye kulinda wanapolala, basi mabarobaro ndio wenye kuihami miji, wanakuwa wao ndio walinzi wakubwa sana. Barobaro, hivi unajua kwamba leo au katika waqi yetu ya leo kwamba wewe unapangiwa namna gani akhlaqi yako itaharibiwa, namna gani akili yako itaharibiwa, namna gani mazingira yako yataweza kuharibiwa, namna gani maisha yako yataharibiwa. Leo kuna takhtiti nyingi sana, watu hawalali usiku mchana, wanakupangia wewe barobaro wa Kiislamu namna gani wataweza kukuharibu akhlaqiyan, iqtisadiyan, ijtimaiyan, kwa njia zote. Hili litaka ulifahamu. Na naam, wamefaulu aadaul Islam kwa takhtiti zao ambao wamepanga kumharibu barobaro wa Kiislamu. Naam, wamefaulu na natija tumeiona. Kwa hivyo hili lifahamu barobaro kwamba kunao aadai mchana usiku wanapanga namna gani wataweza kukuharibu wewe. Sababu ni nini? Sababu wakikuharibu wewe ndio wameiharibu jamii. Sababu wewe ni nguzo kubwa, ni tegemeo kubwa katika nini? Katika jamii. Kwa hivyo hili tulifahamu. Wacha aadaul Islam, kuna mambo mengine leo yanapangwa kupitia Waislamu haswa jina kumharibu barobaro wa Kiislamu.
Iliyotaka tulifahamu. Kwa hivyo tuwe na busara na uangalizi wa ndani sana, tuangalie ulimwengu umeharibika sana sana sana, na mlengo mkubwa ni wewe barobaro. Mlengo mkubwa ni wewe barobaro. Wakikuharibu wewe ndio wameharibu kila kitu. Nasaha zangu, nasaha ya kwanza, barobaro, jua kwamba Uislamu ndio huwa shay'ul wahid, ndio kitu cha kipekee kushikamana nacho wewe. Ndani yake kuna kheri, ndani yake kunao mambo mazuri, ndani yake kunao maisha mazuri, kila kitu. Wewe pasina Uislamu ni balaa na huna kima aina yoyote, maadamu hushikamani na Uislamu wako, maadamu huwezi kushikamana na Uislamu wako. Kwa hivyo shikamana na Uislamu barobaro, shikamana na dini yako, fuata akhlaqi za Kiislamu, usizunguke zunguke kuangalia analolisema huyu kuhusu Uislamu adui, usizunguke zunguke kumwangalia huyu mwenye kutia tashkiki katika Uislamu. Jua kwa yakini na kwa imani thabiti kwamba ad-dinu al-islamiyu huwa afdalu ad-din, dini ya Kiislamu ndio dini bora yenye kushikamana nao, na kila isokuwa Uislamu basi ni batil, la qimata la, haina qima aina yoyote. Hilo taka ulifahamu. Iwe dini yako ndio lahmuka wa damuka, dini yako ndio nyama yako na damu yako. Barobaro wa Kiislamu, barobaro wa Kiislamu, jua kwamba ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio khairu umma, ni umma bora, na ubora kama huu umethubutu katika Al-Qur'anul Karim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo huu ni uongozi. Ikiwa ummati Muhammad ndio umma bora, hii yamaanisha kwamba riada na qiyada yote ni ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kufanya ni nini? Ni kushikamana na ummati Muhammad. Lolote lingine haliwezi kuhakikika, haliwezi kutengea muda hujashikana na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kushikamana na ummati Muhammad ni kushikamana bitaalimi alislam, taalimi za Kiislamu. Barobaro, nasaha kuwa himma yako wewe ni kuitengeneza nafsi yako, kuitengeneza nafsi yako kitabia, kielimu, kimaendeleo. Itengeneze nafsi yako, na baada ya kuitengeneza nafsi yako uchukue daur ya kumtengeneza mwingine, uchukue daur ya kuwajulisha wengine, uchukue daur ya kuwaambia watu tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari, usiwe wewe ni mwenye kuwasababishia watu matatizo. Tahadhari, usiwe ni mlinganizi katika mabaya. Ni hatari sana. Wewe utabeba majukumu na majukumu ya wale ambao kwamba umeweza kuwalingania, na majukumu wale ambao kwamba umeweza kufanya nini? Kuwalingania. Kwa hivyo tengeneza nafsi yako kitabia na maendeleo na taalim, uchukue dauri ya kumtengeneza mwingine. Barobaro, kuwa milele wakati wowote ni mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na sila, kuwa na irtibat na Mola wako, biadai salat, kwa kutekeleza swala fi waktiha, katika wakati wake. Uswali salatul jamaa, fadhila zake ni kubwa sana. Vipindi vitano visikupite.
Jilazimishe barobaro, kathirisha dua, kathirisha adhkar, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtake msaada Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote, mtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote. Kuwa ni mwenye kudumu juu ya kuleta adhkar na aurad, adhkar za sabahi asubuhi na adhkar za jioni, wakati wa kuingia msikitini, wakati wa kuingia nyumbani, wakati wa kutoka, wakati wa kupanda, wakati uwe katika maisha yako yote uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kubwa ya al-inhiraf ya mabarobaro kupotea leo, sababu kubwa inachangia ni kukosekaniwa tahsinat. Barobaro hana ngao aina yoyote, hana taalluq na irtibat na mafungamano yoyote na Mola wake. Sasa yale maovu yakija, yanakuja moja kwa moja, yanaweza kumshambulia. Lakini akiwa na auradi zake, akiwa na adhkar, akiwa amefungamana na swala tano, kuswali kwa jamaa na mengineo mazuri, basi si haraka maovu kuweza kumsibu yeye. Barobaro, jua kwamba kiongozi wako wa kipekee mwenye kumfuata ni Sayyiduna wa Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tahadhari sana kutokea mtu mwingine ambaye hana nyuma hana mbele ukamfanya ndiyo kiongozi wako, utafeli, mwisho wako itakuwa ni mwenye kukhasirika. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi wa kipekee mwenye kufuatwa katika yote, katika yote. Mfumo wa maisha wako wewe, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaweza kufaulu mpaka katika siasa. Na utaamua kuingia katika siasa, utamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siasa yake, basi utaweza kufaulu katika siasa, kwa sababu ndio kiongozi wa kipekee mwenye kufuatwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Barobaro, jaribu sana kuhifadhi ubarobaro wako, kuhifadhi ubarobaro wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe mwanamume, wewe ni barobaro. Na maana ya barobaro ni kwamba ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye nishati, ni mtu mwenye kutaharaki. Kwa hivyo neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe, jaribu sana uhifadhi. Na ndio shukurani ya Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi ile neema ambayo amekuneemesha yeye. Usijaribu kutumia vitu ambavyo kwamba vitaweza kukuharibia umbile lako wewe. Usijaribu kutumia vitu ambavyo kwamba vitaweza kukupelekea wewe kujifananisha na mwanamke. Itakuwa sivyo. Hadi lisanul hali itakuwa umwambia Mungu, wewe umekosea, umeniumba namna hii, umekosea, ilikuwa uniumbe namna hii. Wa hasha lillahi an yakuna kadhalika. Kwa hivyo hifadhi rujula yako. Mungu kakuumba barobaro, wewe unakuwa una mambo mazuri, hifadhi neema kama hii. Usitumie vitu ambavyo kwamba vitaweza kukutoa katika umbile lako kukupeleka katika umbile lingine. Hiyo ni nasaha kubwa. Akthariyatu shuban, wengi leo mabarobaro utawaona wameghurika sana, wenye kuvaa madhahabu, mikufu ya dhahabu, wenye kuvaa pete za dhahabu, wenye kuweka vipuli na wenye kufanya mengineo, ambao vitu kama hivi vinaathiri katika mwili wa barobaro, natija yake inakuwa ni wakhima. Kwa hivyo hifadhi rujula yako, hifadhi ubarobaro wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukusaidia. Barobaro, jua Kwamba kitu taa, swala, zaka, hija na mengineo yasiokuwa hayo, na pia maasia katika kuyaacha, ni vitu ambavyo kwamba ndani yake kuna mashaka, kuna taabu sana. Ni lazima ujipambe na subra, lazima ujipambe na subra. Nafsi yako uilazimishe, twende msikitini swali kwa jamaa. Maasia haya yamekuelekea na ni barobaro wewe, na kila aina ya njia wayaweza kuyafikia yale maasia, lakini ukaiweka subra mbele, ukaisubirisha nafsi yako, ukayaacha maasia. Kwa hivyo vitu viwili, taa na maasia. Taa katika kuifanya na maasia katika kuepuka. Ni lazima kote uweke subra, kwa sababu wewe ni barobaro na shaitani anafanya kazi yake. Kwa hivyo jipambe na subra katika kufanya taa mpaka uhakikishe nafsi yako imekuwa ni mustaqima, uhakikishe nafsi yako inaona ladha, inaona raha zamani unapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo natija itakuwa ni mzuri. Barobaro, jilazimishe na kutafuta halali yako, usiwe ni mwenye haraka, usiwe ni mwenye haraka katika maisha. Angalia ile halali yako ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, nenda mbio. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, nenda mbio, taharak, lakini hakikisha kile ambacho kwamba unachokipata katika riziki iwe ni halalan tayyiba, ni halali iliyokuwa ni mzuri. Usijaribu kuchukua riziki ya haramu, epuka. Ukiona kitu ndani yake kuna adna shay'in, kuna kitu kidogo tu katika haramu katika riziki yako, basi epuka. Kithirisha dua hini, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwambie Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amma siwak. Kithirisha dua kama hini, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amma siwak. Nasaha ya mwisho, na kunao nyingi sana, jua ye barobaro kwamba marhala haya ya ubarobaro utakwenda ulizwa kesho siku ya Kiyama. Marhala ya ubarobaro haya utakwenda ulizwa kesho siku ya Kiyama. Hadithi ya Sayyidina Muadh bin Jabal radhiallahu anhu asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisal. Binadamu hatuacha kuwa kesho siku ya Kiyama, kwa maana hayo, mpaka auliziwe mambo manne. Kuhusu mambo manne ataulizwa, yani hisabu yake haimaliziki. Hatuacha kuwa yuko katika hisabu mpaka hakikisho mambo manne haya amefanya nini, ameuliziwa. Ana umrihi fima afnahu, umri wake ameumaliza namna gani. Jambo la pili, wa an shababihi, kuhusu ubarobaro wake. Usiende ni kitu tu hivi, mimi ni katika marhala ya ubarobaro basi nitafanya nitakalo, ukimalizika ndio umemalizika. La, utakwenda ulizwa kesho siku ya Kiyama. Tumekujalia marhala ya ubarobaro, tumekupatia nguvu, tumekupatia kila aina ya mazuri, umeumaliza vipi ubarobaro wako? Hilo liweke kwenye akili yako, liweke. Ni mas'ulun anta ghadan amama Allah, ni mwenye kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na huo ubarobaro. Andaa jawabu la kujibu kabla hujakwenda kuulizwa. Patiliza ubarobaro wako katika mazuri na katika mambo ya kheri, ili jawabu liwe ni zuri kesho siku ya Kiyama. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi mabarobaro yetu na fitna za nje na za ndani, na awahifadhi wao na makosa na kutea na kuteleza, na awaongoze wao katika njia ya kheri, njia ya uongofu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wal afwa minkum.